Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na vile neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 na mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Nitakwenda kusoma. Ikawa alipokuwa akisali kwa faraga, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Mpendwa mtazamaji, tunamwona hapa Bwana Yesu akiwa faragani na wanafunzi wake. Biblia inasema kwamba alikuwa akiomba. Tunaposoma katika Biblia, na watafiti wengi wasomi wanasema kwamba sio kwamba Yesu alikuwa naomba pamoja na wanafunzi wake, lakini yeye alikuwa naomba peke yake, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu, ila alikuwa pamoja nao, kwa walikuwa wakimuona wakamsogelea, na tunaona jinsi ambavyo Yesu akaanza kuwaongelesha na aliwauliza, je, makutano wanasema mimi ni nani? Hapa tukijiuliza, je, Yesu alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anataka ajue yeye ni maarufu au alikuwa anajinadi? Lakini tunapoona hapo mbele tunaona kwamba Yesu alitaka ajue wamepata utambulisho gani, kwa sababu sasa anaenda kujitambulisha rasmi ana kwa ana mbele yao kuwaonyesha kwamba yeye ni nani. Alikwisha kutaja huko nyuma, lakini kadiri wanafunzi wanavyoendelea kukua ndivyo jinsi sasa anataka sasa kujitambulisha, kutoa utambulisho wake na huduma ile ambayo ameijia na kila ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo wakamjibu wakamwambia, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Kwa haya ndio mawazo yaliyokuwa yanazunguka katika vichwa vya watu. Na wanafunzi huenda wao hawakuwa pamoja na hiyo kwamba Yesu ni Yohana, kwa sababu kwa wale ambao walikuwepo mapema walimsikia Yohana akikana akasema mimi sio. Lakini hebu tuone kile ambacho Yesu alikisema hapa. Hapa tunaona kwamba majibu yote matatu hakuna hata moja ambayo ilikuwa ndio jibu sahihi. Yesu sio Yohana Mbatizaji, Yesu sio Eliya, Yesu sio mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Yesu ni nani? Akauliza, je, ninyi mwasema mimi ni nani? Nanyi na ninyi mwasema mimi ni nani?
Petro akajibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Neno Kristo katika lugha ya Kiyunani ambayo ilikuwa inatumika sana wakati huo lilikuwa lina maana mpakwa mafuta. Kwa ni neno ambalo lina maana sawa na neno Masihi. Kwa sababu Masihi nayo maana yake mpakwa mafuta, lakini lenyewe ni katika lugha ya Kiebrania. Kwa tunaposema Yesu Kristo, sio kwamba kuna jina la kwanza na jina la ukoo, hapana. Lakini naonyesha kwamba Yesu, ambao Yesu lilikuwa na maana ya Mwokozi atakayewaokoa watu na dhambi zao. Yesu Mwokozi, ambayo kwa Kiebrania maana yake ni ile Yoshua. Yoshua maana yake Mwokozi. Kwa hiyo Petro akasema ndiwe Kristo wa Mungu, maana yake ndiwe mpakwa mafuta wa Mungu. Habari hii pia imeandikwa na waandishi wengine wa Agano Jipya au Injili. Kwa mfano, Mathayo amemnukuu Petro, ameandika kwamba ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunaliona hapo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati Marko ameandika maneno ya Petro kwamba wewe ndiwe Kristo, na Yohana yeye ameandika wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kwa yote haya yalikuwa anaonyesha Yesu aliwauliza, ninyi mwaninena kuwa nani? Kwa hiyo wanafunzi wao walimfahamu Yesu zaidi ya jinsi ambavyo makutano walivyokuwa wamemfahamu. Walikuwa wameelewa kwamba huyu ametoka kwa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Masihi. Na Yesu alikuwa anataka anyoshe maelezo na ufunuo na utambulisho wake kwa wanafunzi wake. Kwa kusema haya, Petro anafuta yale mawazo ya watu wengine kwamba Yesu ni nabii. Kuna dini nyingi siku hizi ambazo zinamuona Yesu kama nabii, au wengine anamuita nabii mkuu, au wengine anasema ni nabii wa tatu, nabii wa nne. Dini mbalimbali, imani tofauti tofauti zimejitokeza. Lakini hapa tunaona kwamba Yesu ni zaidi ya nabii. Alifanya huduma ambazo zinafanywa na manabii, alifanya huduma ambazo zinafanywa na walimu, kwa hiyo aliitwa pia mwalimu. Alifanya huduma mbalimbali, lakini jambo kubwa ambalo tunamwona Yesu linabeba utambulisho wake ni kwamba yeye ni Kristo, yeye ni Masihi, yeye ni mpakwa mafuta. Na hii kwamba ndivyo alivyotabiriwa hata katika vitabu vya kale. Katika Agano la Kale kuna maeneo mengi sana ambayo yalitabiri juu ya ujio wa Masihi, ujio wa mpakwa mafuta, kwamba atakuja duniani. Katika mstari wa 21 tunaona Yesu akiwaonya wanafunzi wake, anawakataza wasitangaze utambulisho wake huo. Kwa nini? Inaonyesha kwamba Yesu sio kwamba alikuwa anataka umaarufu. Angekuwa maarufu, angeweza kutenda muujiza tu, hata malaika wakapita wakawa wanatangaza kila mtaa, angeweza kufanya hivyo. Au angeweza kufanya miujiza mingi ambayo ili kuonyesha kwamba yeye ni nani. Lakini yeye alifanya kile tu ambacho kilikuwa katika mstari wa kazi aliyoijia. Na hapa sasa anawaambia kwamba wanafunzi, mmeelewa, mmepata, ni kweli mimi ni Masihi, mimi ni Kristo mwana wa Mungu.
Lakini msiwaambie watu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu bila shaka alikuwa anasubiri wakati mwafaka. Mpendwa mtazamaji, kila jambo linatakiwa litolewe, liwekwe wazi katika wakati mwafaka. Ukitoa taarifa ya kitu katika wakati ambao sio wakati sahihi, kinaweza kisipokelewe vile itakiwavyo. Kwa Yesu pia alikuwa ametaka wanafunzi wake wajue, lakini siku ya wao, siku ya Yesu kutangaza kwa watu wote ilikuwa bado, na huenda pia sio kama vile ambavyo wao wametangaziwa. Hayo ni mambo ambayo yanatokea hata watu wengine tunaona, kwa mfano hata walimu wanapokuwa wamesaisha mitihani yao, kunakuwa na siku ambayo wanataka matokeo yawekwe wazi. Kwa hiyo walimu wenyewe katika vikao vyao wanajua matokeo na wanaweza akawa wanajua huyu amefaulu, huyu amefeli, lakini bado wanayaacha mpaka tarehe ambayo imeandikwa au imepangwa kwamba hii ni tarehe ya kutoa matokeo. Na ndiyo maana sa mtu mwingine kama alikuwemo katika wale watu waliokuwa wanaandaa na akatoa kabla, hilo linakuwa ni kosa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hajaweza kuwa mwaminifu, hajaweza kusimama na kuweza kusubiri kitu kitoke kwa wakati wake. Kwa Yesu anawaambia msitangaze, kwa sababu wakati mwafaka ulikuwa bado. Lakini akafafanua zaidi katika mstari ule wa 21. Ngoja ni turudie tena kusoma mstari wa 21. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa siku ya tatu, na siku ya tatu kufufuka. Kwa hapa Yesu anatoa jambo ambalo ni mara ya kwanza. Mpendwa mtazamaji, hapa ndio mara ya kwanza Yesu anaanza kutoa taarifa hii kwa wanafunzi wake. Anawaambia wazi kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Na hapa ndo alikuwa anaanza safari, kwa sababu baada ya hapa ataanza safari sasa ya kwenda Yerusalemu, ambako haya mambo yote yalikuwa yanamsubiri, kwamba anaenda kukataliwa sasa na viongozi wote hawa, viongozi wa dini na viongozi wa hekalu. Na hii haikuwa kitu ambacho wanafunzi wamekitarajia, kwa jinsi Yesu alivyokuwa anaendelea kuwa maarufu. Yaani hata wewe tu mtazamaji, unapokuwa umefuatilia habari hizi za Yesu, anapofundisha, anapotenda miujiza, unategemea kwamba sasa watu wote watamkubali, watampenda. Lakini tunaona kitu cha tofauti hapa kwamba yeye anawaambia kile ambacho kitatokea, kwamba atakataliwa. Na anasema imempasa. Neno imempasa katika Kiingereza, katika tafsiri nyingi wametumia neno must, kwamba the Son of Man must suffer. Kwa nini ilimpasa? Maanake ni kwamba tayari alikwisha kuandikiwa, na hiyo pia ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu ndiye yeye ambaye amekuja. Kwa sababu ili tuweze kuokolewa, ilimpasa yeye apitie hii njia, afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, atoe damu yake ya thamani ili iweze kuwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Akatoa damu yake ili iwe dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo atapita katika mateso hayo. Na hii sasa ni ya kwanza Lakini utakapoendelea tutakuja kuona jinsi ambavyo akaja tena kurudia, akaja tena kurudia. Na wakati mwingine hata wanafunzi wake hawakumuelewa. Waliona sasa, wakaona na kwa nini, lakini kwa nini ateseke? Mpendwa mtazamaji, Yesu aliteseka kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu. Mahali ambapo sisi tutakiwa kufa, sisi tutakiwa kuangamia kwa ajili ya dhambi zetu, yeye alienda msalabani ili kila anayemwamini Yesu dhambi zake zipate kuondolewa. Kwa hiyo hii ni habari njema, ni habari njema ya furaha, ni habari njema ya upendo wa Mungu. Kama neno la Mungu linavyosema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, hapendi nipotee, hapendi upotee mpendwa mtazamaji, na ndio maana analileta neno hili kwamba ukimwamini Yesu unapata ondoleo la dhambi zako na unapata uzima wa milele. Ninapoenda kumaliza, mpendwa mtazamaji, ninapenda tena kutoa nafasi ya kukupa nafasi kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninapenda kukupa nafasi hii ili uweze kutengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu wako yaweze kukaa katika mstari ulio safi. Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Na ukipenda, naomba unifuatishe katika sala hii. Bwana Yesu, nimesikia maneno yako na nimepokea mwaliko wako kwamba wewe ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu na kwamba nikitubu dhambi zangu ninapata msamaha wako. Bwana, ninatubu dhambi zangu leo, naomba unisamehe, naomba unibadilishe, naomba Bwana unifanye kuwa mtoto wako. Ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwamba ulilipa deni yangu. Asante kwa upendo wako, asante kwa kunikubali, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, sala hii unapokuwa umeifanya, Mungu ni mwaminifu ambaye anakupokea. Ndivyo ambavyo amewapokea watu, maelfu ya watu tangu kale wanaopatanishwa na Mungu kwa njia ya toba na msamaha wa dhambi. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli hii ya Yosh TTV, na Mungu akubariki.